يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku kama ya leo ya Ijumaa, ndani ya wakati kama huu, wakati wa kukumbushana kabla khutba ya Ijumaa. Na kama ada, kabla hatujazungumza chochote, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele za haki awarehemu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye madeni awalipie madeni yao, na wenye dhiki awaondolee dhiki zao, na sisi tulioko hai ambao twahesabu siku zetu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa idha ja'aka alladhina yu'minuna biayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi arrahma annahu man amila minkum su'an bijahala thumma taba min ba'dihi wa aslah fa annahu ghafurun rahim. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina, wakikujilia wale waumini, wale wanaoziamini aya zetu, wakikujilia wewe Muhammad, faqul salamun alaikum, waambie amani iwe juu yenu. Kisha uambie vile vile, kataba rabbukum ala nafsihi arrahma, Mwenyezi Mungu amejifaradhia, Na Mwenyezi Mungu amejilazimisha yeye mwenyewe kuwa ana rehma. Rehma hii itawapata kina nani? Mwenyezi Mungu asema rehma hii atawaandikia wale ambao hufanya madhambi kwa bahati mbaya, kisha baada ya kufanya madhambi wakarudi kwa Mwenyezi Mungu wakatubia na wakatengeza wakafanya amali mzuri, Mwenyezi Mungu watu hawa huwasamehe madhambi yao. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma yangu imekundukia kila kitu. Katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yazungumzia masala haya niliyoanza nayo, ni ile hadithi Bwana Mtume Muhammad aliposema, inna lillahi mi'ata rahma, Mwenyezi Mungu ana rehma 100. Anzala minha wahidatan, katika rehma 100 hapa ardhini Mwenyezi Mungu ameteremsha rehma moja. Kupitia kwa hii rehma moja, Mtume asema fabiha yataatafuna wa biha yatarahamuna. Ukimwona mtu ana huruma na mtoto wake, ni ile moja katika zile 100 ni moja, ina maana 99 Mwenyezi Mungu amezibakisha. Ukimwona mama ana huruma na mtoto wake, ukimwona mbuzi ana huruma na mtoto wake, ni ile rehma moja tu ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha. Mtume Muhammad mwisho wa hadithi akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba amebakisha rehma 99. Mbona amezibakisha kwake? Mtume asema ni kwa sababu ya siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu awarehemu watu kwa rehma hizo 99 siku ya Kiyama. Ikiwa leo ndugu zangu, rehma moja iliyoteremshwa ardhini ni hii ambayo imetuenea sote. Baba ana huruma na mtoto wake, mama ana huruma na mtoto wake, mtoto ana huruma na wazazi wake, mwalimu ana huruma na wanafunzi, wanafunzi wana huruma na mwalimu, wanyama wana huruma na baadhi yao, wanyama wana huruma wao kwa wao. Ikiwa rehma moja imetuenea namna hii, je, siku ya Kiyama zikiwa ni 99 zitatuenea sampuli gani? Leo ndugu zangu Waislamu, kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu, nataka tuzungumze kitu kinachoitwa kanunu arrahma. Hizi rehma zina kanuni. Hii rehma ya Mwenyezi Mungu ina kanuni. Nini maana ya kanuni? Rehma ya Mwenyezi Mungu ina sharia. Tukisema kuwa Mwenyezi Mungu ana rehma ni kweli, na mwanadamu kuanzia kuzaliwa mpaka kufa yuaishi katika rehma ya Mwenyezi Mungu, lakini rehma ya Mwenyezi Mungu ina kanuni, ina sharia zake. Ukizikosa kanuni za rehma ya Mwenyezi Mungu, basi ujue rehma ya Mwenyezi Mungu hutoipata. Na ndio leo ndugu zangu, utamuona mtu ameketi walalamika, mambo yangu hayaendi, nilifanyalo halivi, maisha yangu ni dhiki, mambo yangu ni kadhaa. Ukamwona mtu yalalamika, magonjwa hayaniondokei, nataka Mwenyezi Mungu na mimi anirehemu, aniondolee magonjwa, anitengezee maisha. Suali ambalo kwamba aliko, je, kanuni za rehma ya Mwenyezi Mungu amezitimiza? Kanuni za rehma ya Mwenyezi Mungu tutazungumza kanuni mbili. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya mja kurehemewa na Mwenyezi Mungu. Kanuni ya pili ni ya Mwenyezi Mungu kumrehemu mja. Je, kanuni ya mwanadamu ili arehemewe na Mwenyezi Mungu ni afanye nini? Lakini na vile vile kanuni ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ameamua Ataka kukurehemu wewe hapo ulipo, Mwenyezi Mungu yuataka kukurehemu. Je, rehma ya Mwenyezi Mungu kwako huwa iko namna gani? Je, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amejipangia wakati akimrehemu mja wake, baada ya kuwa mja amemuomba, Mwenyezi Mungu humrehemu namna gani na humrehemu kiasi gani? Kwa hivyo twazungumza kanuni moja yetu, twazungumza kanuni moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiwekea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika hadithi kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu kwako ina kanuni yake, na kanuni yake ni hini. Zamani unapowasikitikia watu, zamani unapowarehemu watu, ile rehma ya Mwenyezi Mungu huigeuka ikakurehemu wewe unayehurumia watu. Na ndio hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, wahurumieni, wasikitikieni walioko ardhini, kwa sababu kanuni ya Mwenyezi Mungu ili wewe uipate rehma ya Mwenyezi Mungu ni wewe uwahurumie walioko hapa ardhini. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine akasema, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum, hamuhurumiwi nyinyi wala hamuruzukiwi ila ni kwa sababu ya wanyonge wenu. Mathalan, leo utamuona baba ana watoto wamepangana, mashallah, Mwenyezi Mungu amempa kizazi, ana watoto 10, 15. Ulimwengu tunaoishi leo kila mmoja yuogopa kuzaa sana. Ulimwengu tunaoishi leo tumepewa fikra za kwamba ni lazima uwe na uzazi wa mpango. Ukizaa mtoto leo ukae miaka 5 ndio uzae mwingine, na wakishakufika wawili hufai tena kuendelea. Na tukamuona mtu ana watoto wengi, ukamuona mtu yuwajiuliza awezaje wale kuwalisha, awezaje wale kuwasomesha. Kitu usichokijua wewe unayeuliza ni kwamba umesahau kanuni ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Kanuni ya rehma ya Mwenyezi Mungu, huyu baba alipokuwa yeye ana huruma na watoto wake, basi Mwenyezi Mungu humhurumia huyu baba akamtengezea mambo yake. Na ndiyo maana utawakuta wale watoto wengi kila siku walala mahali pazuri, ikiwa ni shule wasoma kama wanavyosoma wengine. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu baba alichunga kanuni ya rehma, Mwenyezi Mungu akaiteremsha rehma kwake. Kanunu arrahma. Ukiona leo mambo yako yaenda, wakati mwingine nyuma yako huwa kuna wanyonge, nyuma yako kuna watu ambao ni wahitaji. Ulipokuwa wewe umejenga huruma kwa wale wanyonge, Mwenyezi Mungu hujenga huruma kwako. Ndio kanunu rahma. Na ndio yule sahaba mmoja aliyekuja kwa Bwana Mtume yuwateta. Sahaba amekuja kwa Bwana Mtume yuwateta, amwambia Mtume, ya Rasulullah, ndugu yangu yuko nyumbani kwangu, hana kazi yoyote anayofanya, yeye ni kuja aswali hapa msikitini, akimaliza kuswali arudi nyumbani. Mimi ndiye mwenye kufanya kibarua nitafute unga, na huo unga nikiuleta, ndugu yangu hata kuingia jikoni basi apike tule pia haingii, ni mimi nitafute, kisha nikija ndio nipike. Yeye mashallah kazi kubwa anayoijua ni kuketi ale. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume yuamfundisha kanunu rahma. Mtume alimwambiaje? La'allaka turzaqu bihi, la'allaka turzaqu bihi, yawezekana Mwenyezi Mungu yuwakupa riziki. Ukitoka ukija waja na mfuko wa unga, ukija waja na maharagwe, ukija waja na pojo, pengine Mwenyezi Mungu yuwakupa huo unga na yuwakupa hiyo pojo na hizo nyama Kwa sababu ya huyo ndugu yako, ulipokuwa wewe una huruma na yeye, waenda mbio ili ndugu yako mdogo wako apate riziki, Mwenyezi Mungu ameiteremsha huruma yake kwako, mambo yakawa mepesi, ikawa wapata ili utumie wewe na yeye ndugu yako. Ina maana lau utaingiwa na mawazo ya kumfukuza, lau utaingiwa na mawazo ya kumuondosha, itakuwa ile kanunu rahma umeikata. Ulipoikata kanunu rahma, Mwenyezi Mungu hatakuteremshia wewe ili ule wewe na ndugu yako. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio kanunu rahma. Yoyote katika sisi akiona mambo yake hayamwendei, akiona maisha yake yamekuwa magumu, akiona mambo kila anavyoyapanga hayawi, kabla ya kulaumu na kabla ya kufikiria kwamba mimi nimerogwa, kwa sababu ndio mawazo ya baadhi ya watu. Akiyaona mambo hayaendi, basi tayari yeye amerogwa. Urogwe na lipi shekhe? Huja watu wakanambia, ustadhi, mimi nimerogwa, sijui ndio sipati kazi. Kazi yenyewe ambayo ulikuwa upate ni kazi gani? Pengine kusoma umfika darasa la 8, pengine kusoma umfika hiyo form 4, na kazi za leo za wataka watu ambao wamesoma zaidi. Kisha uje uketi useme watu kwa kipi? Yani mtu sasa yuwakuroga ili iweje? Si tajiri wa kwamba labda atakuroga akupokonye mali. Hali yako hali yangu, kauka hapa pakamilike hapa, pata hichi ukose hichi, pata mboga ukose chakula, pata chakula ukose mtuzi. Ndio maisha tunayoyaishi. Lakini ndugu zangu, tunachokisahau wakati tunaposema kwamba tumerogwa, wakati mwingine twasahau kwamba sisi wenyewe tumevunja kitu kinachoitwa kanunu arrahma, kanuni za kurehemewa. Jenga kanuni za kurehemewa kati yako wewe na viumbe, kisha uiangalie rehma ya Mwenyezi Mungu itakavyomiminika katika maisha yako. Rehma ambayo utajiuliza rehma hii imetoka wapi? Ukiangalia kipato changu si ya kuyafanya haya ninayoyafanya, mbona leo nimeweza kuyafanya? Mbona mwingine yuwapata kuniliko mimi na mambo yake, au kimwangalia bado mimi nina afueni kuliko yeye? Ni kwa sababu wewe umejenga kanunu rahma. Jenga kanunu rahma na Mwenyezi Mungu akuhurumie. Huu ndugu zangu ni upande wa mja awahurumie watu ili Mwenyezi Mungu amhurumie yeye. Twende katika kanunu rahma. Sasa Mwenyezi Mungu yuwataka kumhurumia mwanadamu, Mwenyezi Mungu ataka kumhurumia mja, humhurumia namna gani? Qur'ani imetupigia baadhi ya mifano ya watu ambao walimuomba Mwenyezi Mungu rehma. Mwenyezi Mungu alipowateremshia rehma, aliwateremshia kile walichokitaka na zaidi. Na hii ndio kanuni ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Mathalan, unapomuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nataka mtoto. Mwenyezi Mungu anapokurehemu akakupa mtoto, ujue atakupa mtoto na zaidi ya mtoto. Imma atakupa mtoto mwema daraja ya mwisho, au atakupa watoto badala ya kuwa umeomba mtoto atakupa watoto, au atakupa mtoto na atakuonyesha wajukuu. Yani Mwenyezi Mungu kile ulichomuomba wewe, akiamua sasa yuwataka kukurehemu, Mwenyezi Mungu atakupa hicho na atakuzidishia chengine ambacho wewe hukumuomba Mwenyezi Mungu. Ashabul Kahfi ni vijana ambao walikimbia mjini kwao kwa sababu mfalme alikuwa akiwalazimisha waabudu masanamu. Hawa vijana wakapambana na mmoja kati ya wanafunzi wa Nabii Isa, kama tafsiri zinavyozungumza. Yule bwana akawaeleza tauhidi mpaka wale vijana wakaamini. Ilipokuwa mfalme yuwataka kuwaua, ilipokuwa mfalme ameteremsha majeshi ndani ya mji, watafutwe hawa vijana wapelekwe mbele yake wauliwe. Hawa vijana waliutoka mji wakampitia mtunga mbuzi. Yule mtunga mbuzi akawafuata Na kulikuwa na mbwa. Huyu mtunga mbuzi alikuwa na mbwa, na mbwa na yeye pia akawafuata hawa mabwana. Wakati hawa mabwana waelekea kwenye pango, yule kiongozi wao aliwaambia, kuna pango babangu alikuwa akiweka mbuzi pale ndani, twendeni tukajifiche katika lile pango. Wakati waelekea pangoni, waliomba dua, walisema rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina, ewe Mola wetu tupe sisi, min ladunka rahma, tupe rehma itokayo kwako. Rehma gani? Hawakumwambia Mwenyezi Mungu tupe nini, lakini wamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tuteremshie rehma, wa hayyi lana min amrina rashada. Rehma walioitaka hawa vijana, wallahu a'lam, walitaka tu wahifadhike, wasipatikaniwe na mfalme, wala wasidhurike, wala wasifitiniwe katika dini yao. Ndiyo rehma walioitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipoamua kuwaletea rehma, aliwapa rehma walioitaka na akawazidishia rehma ambazo kwamba hawakumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawatia katika pango, wakalala miaka 309. Nani ambaye hupata usingizi wa miaka 309? Usingizi wenyewe Mwenyezi Mungu akawapa baadhi ya mambo ambayo hayapati mtu mwingine. Mwenyezi Mungu katika mambo aliyowapa asema, amwambia Mtume, watara shamsa idha tala'at tazawaru an kafihim dhata alyamini wa idha gharabat taqriduhum dhata ash-shimali wa hum fi fajwatin minhu. Pango walilokuwa wamelala lilikuwa lina mvungu. Mvungu maana yake jua likipita lilikuwa liwachome. Kwa muda wa miaka 309, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwarehemu, lile jua alilibadilisha njia yake. Mwenyezi Mungu asema watara shamsa idha tala'at tazawaru ay tamilu, lile jua likitokeza hutokea likifikia mahali pa kwamba mwangaza utaingia, jua liwachome. Mungu ataka kuwarehemu. Mwenyezi Mungu hubadilisha lile njia ya jua likapita na kando kando ya lile pango, wasichomeke vijana wale. Angalia lutfi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa rehma iliyokamilika. Hamutopatikana na mfalme, lakini na njia ya jua nitaibadilisha ili nyinyi usingizi wenu usiharibike. Hakuwapa hilo peke yake. Ni nani atakayelala miaka 309 asipatwe na ugonjwa ambao Kiarabu Alimamu Sha'rawi alipotaja ameuita qarhatul firash? Asema mtu akilala kwa ubavu mmoja siku nyingi, kisha kuna ugonjwa humpata katika ubavu wake. Leo waangalie Ashabul Kahfi, Mwenyezi Mungu yuwapa kitu chengine ambacho wao hawakumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal. Wamelala lakini walikuwa wakigeuka geuka kama vile mtu anavyolala, yani hulala kwa upande wa kulia, ghafla mtu mwenyewe hugeuka, Mwenyezi Mungu humgeuza akalala na upande wa kushoto. Ghafla Mwenyezi Mungu humgeuza kwa muda wa miaka 309, Mwenyezi Mungu yuwageuza geuza namna hii. Angalia lutfi nyingine ya Mwenyezi Mungu aliyowapa Ashabul Kahfi. Wao wameomba rehma moja, lakini Mwenyezi Mungu amewapa zaidi ya rehma moja. Miongoni mwa rehma ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale pale walipolala, pale pale pangoni na watu wako usingizini, amwambia Mtume, law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba. Lau Muhammad kwa bahati utakwenda ukawatokee katika pango uwachungulie, Mwenyezi Mungu asema nilikuwa nimewapa utisho. Tangu lini mtu akaela usingizini akawa na utisho? Aambiwa Mtume, lau utatokea uwaone, nimewapa utisho Wewe Muhammad utatoka mbio, wamkimbia nani? Wamkimbia mtu aliyelala, sio wamkimbia mtu ambaye yuko macho. Mtu amelala, unayekimbia ni wewe ambaye uko macho. Angalia lutfi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia lutfi nyingine ya Mwenyezi Mungu aliyowapa. Mwenyezi Mungu alipomtaja mbwa wao, Mwenyezi Mungu alipomtaja mbwa wao alisema wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, mbwa yuko pale mlangoni pia na yeye amelala, lakini ameweka mikono kwa namna ambayo ukitokea utamuona mbwa yuko macho, wewe utamkimbia mbwa kabla hujawaona wale vijana. Wameomba nini? Wameomba wasionekane na mfalme, wameomba wasifitiniwe katika dini. Mwenyezi Mungu alipoamua kuwateremshia rehma aliwazidishia zaidi yake. Na hii ndiyo ada, ndugu zangu, ada ya Mwenyezi Mungu. Inua mikono mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe rehma zako ya Rabbi, na mimi ya Rabbi nisikitikie, ya Rabbi mimi sina kadhaa, ya Rabbi mambo yangu ni magumu, niteremshie rehma. Ujue siku Mwenyezi Mungu ameipokea dua, sasa yuwa kuteremshia rehma, atakupa kile ulichoomba na atakuongezea ambacho hukuomba. Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipotumilizwa na Mwenyezi Mungu, Nabii Musa alikuwa ana kitembe kama wanavyozungumza baadhi ya muarikhin, na wanasema sababu ya kuwa na kitembe ni kuwa katika utoto alichukua kaa akalitia mdomoni likamteketeza ulimi. Kwa hivyo akizungumza Nabii Musa alikuwa hana ufasaha, na hii ndiyo tofauti ya Nabii Musa na Nabii Harun. Hawa ni ndugu baba kwa mama. Nabii Haruni ni mkubwa, Nabii Musa ni mdogo. Nabii Haruni akizungumza utapenda anavyozungumza. Kwanza alikuwa ni mpole, halafu yuwajua kupangilia maneno, ni fasihi daraja ya mwisho. Nabii Musa hakuwa na ufasihi, lakini alikuwa na nguvu na alikuwa ni mkali. Na yale majukumu ya utumi wa Bani Israil zaidi yalikuwa yakimlemea Nabii Musa kwa sababu ya nguvu zake kuliko kumtegemea Nabii Haruni kwa sababu ya ufasaha wake. Nabii Musa ashatumilizwa, ashapewa utumi. Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Musa, sasa rudi kwa Firauni, idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Rudi kwa Firauni. Firauni yupi? Yule uliyemkimbia ukaenda Madian, sasa nakutuma rudi kwake ukamfanyie dawa. Nabii Musa akakumbuka udhaifu wake, hajakataa, akakumbuka udhaifu, lakini mimi si hodari wa kujieleza. Akamuomba Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi, katika rehma zako naomba niwe na msaidizi. Waja'alli Haruna akhi waziran min ahli, jaalia huyu Haruni ndugu yangu mkubwa wangu awe ni waziri. Ameomba nini? Ameomba awe waziri. Waziri katika lugha ya Kiarabu ni almusaid. Fulani ni waziri, maana yake yuwamsaidia raisi. Nabii Musa amwambia Mwenyezi Mungu, naomba niwe na msaidizi. Hakuomba Haruni awe mtumi, ameomba Haruni awe msaidizi wa kumsaidia tu. Mwenyezi Mungu alipoijibu dua ya Nabii Musa, alipoamua kumpa rehma Nabii Musa, alimpa zaidi ya kile ambacho Nabii Musa aliomba. Mwenyezi Mungu asema waja'alna lahu akhahu, waja'alna lahu, tukamjalia ndugu yake Haruni badala ya kuwa ni waziri tukamfanya ni nabiyan, akawa ni mtume haswa. Kwa hivyo Nabii Musa kile alichoomba akakipata na ziada. Haruni akawa ni msaidizi, lakini wa fi nafsi alwaqti Haruni huyu huyu akawa ni mtume. Hii ndio ada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim ni katika mitumi waliochelewa kuzaa. Baadhi ya muarikhina wasema mtoto wa kwanza alimpata akiwa ana miaka 120. Ni kipindi ambacho alikuwa ashakata tamaa, ingawaje amuomba Mwenyezi Mungu.
Na ndiyo Nabii Ibrahim alikuwa akiomba akisema, Mwenyezi Mungu wahaba li ala al-kibari, wahaba li ala al-kibari, amenipa zawadi tena utu uzimani. Nabii Ibrahim alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na mimi naomba nipate mtoto, naomba na mimi nipate mtoto ya Rabbi. Mwenyezi Mungu alipoamua kumjibu Nabii Ibrahimu mtoto, hakumpa mtoto tu, alimuongeza na kile ambacho Nabii Ibrahimu hakuomba. Mwenyezi Mungu akampa Ismaili, ndiye mtoto wa kwanza. Kisha malaika walipokuwa wenda kuwaangamiza watu wa Nabii Luti, wakapita kwa Nabii Ibrahimu kumpa habari ya furaha. Wakamwambia kwamba na mkeo atashika mimba, utazaa mtoto, jina lake ni Ishaka. Aliposhangaa kwamba itakuwaje nipate mtoto Ishaka, mkewe ndio yuwashangaa. Wale malaika wakamuongeza chengine, mbali na kwamba utapata mtoto ataitwa Ishaka, na Mwenyezi Mungu atakupa umri mpaka utaona mjukuu wako. Nafila, maana yake utaona na mjukuu, tutakupa na mtoto ambaye jina lake tayari ataitwa Yaqubu. Huyu ni mjukuu. Ishaq atakuzalia mtoto ambaye ni Yaqubu. Kwa hivyo utawalea watoto wako na mpaka utaona na wajukuu wako. Ndiyo sira ya Mwenyezi Mungu na ndiyo adala ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe rehema zake. Lakini siku akiamua kutupa rehema, ndugu zangu, kwa lolote unalomuomba, hakikisha Mwenyezi Mungu hakupi hilo peke yake, atakupa na atakuongezea. Muangalie Nabii Yahya. Nabii Yahya ni katika mitume waliochelewa kuzaa. Akawa amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye apate mtoto. Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Akaomba apate mtoto. Mwenyezi Mungu alipoamua kumpa rehma Nabii Zakaria, Mwenyezi Mungu alipoamua kumpa rehma Nabii Zakaria apate mtoto, Mwenyezi Mungu alimuongeza kitu chengine. Mwenyezi Mungu asema wa wahabna lahu min rahmatina Yahya, tukampa rehma Yahya yule yule aliyemuomba, kisha tukamuongezea chengine ambacho ilikuwa hakutuomba. Kipi? Wa aslahna lahu zawja, na mkewe tukamtengeza. Baadhi ya muarikhina wasema mkewe alikuwa ana ulimi mkali. Mkewe alikuwa ana ulimi mkali. Mwenyezi Mungu akamwambia mtoto utapata, lakini twakuongeza na chengine. Kipi takachokuongeza? Twakuongeza na mkeo ule ulimi mkali utaondoka. Kuanzia sasa ulimi wake utakuwa mzuri, ulimi wake utakuwa mpole na mutaishi maisha mazuri. Hii ndugu zangu ndiyo kanunu rahma ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake. Ili wewe uipate rehma ya Mwenyezi Mungu, wahurumie walioko ardhini. Na Mwenyezi Mungu ashaamua yuwakuletea rehma, basi ujue kile unachomuomba Mwenyezi Mungu hakupi hicho peke yake, atakupa hicho na atakuzidishia chengine ambacho hukumuomba Mwenyezi Mungu. Na ndiyo ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akawazungumza watu wema, watu ambao mara kwa mara wamuomba Mwenyezi Mungu rehma. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu akasema watu wema kazi yao na dua zao husema hivi: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma. Ewe Mola wetu, la tuzigh qulubana, usizipondoe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa ushatuongoza, baada ya kutuongoza usizipondoe nyoyo. Wa hab lana min ladunka rahma, tupe rehma itokayo kwako. Nini? Tupe chochote kizuri kitokacho kwako, kwa sababu twajua utakapotupa hicho kizuri kitokacho kwako utatuongezea, utatuzidishia. Hutotupa kile peke yake, bali na ziada kadhalika utatupa. Na ndio ndugu zangu watukufu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwalea masahaba wake juu ya misingi ya kuwa na rehma. Kwa nini? Ni kwa sababu wanapoipata rehma ya Mwenyezi Mungu iwe ni rehma iliyozidi. Sikwambii rehma ya mwanadamu kwa mwanadamu, hili ni jambo maakuli.
Lakini utakwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wanyama, yuwatufundisha Mtume mpaka wanyama, ili wewe uipate rehma ya Mungu na uipate ziada ya rehma ya Mungu, basi mpaka wanyama pia nao kuwa na huruma nao. Na ndiyo Mtume alipomuona yule bwana yuwataka kumchinja mbuzi, ana mbuzi wawili, yuwataka kumchinja na yule yuko pale yuwamuangalia mwenzake anavyochinjwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amuuliza, kwa nini huyu mwenzake usimweke kando? Yani wataka umchinje na yule yuwaona, yuwajua kuwa akitoka yule yuwarudi yeye. Mweke kando asione kitu gani chaendelea kwa mwenzake. Muangalie Mtume alipopita akamuona sahaba ashamfunga funga mbuzi, ashamlaza na ashamkanyaga shingo, yuwataka kumchinja, kisha yuwakitia kisu makali, na yule mbuzi antoa jicho yuwamwangalia. Mtume akawa yuwamuuliza, aturidu antumitaha mautataini, yani una lazima umuue mara mbili, una lazima umuue mara mbili. Tayari yuwaona kitu gani chafanyika. Mtume amwambia, kwa nini hichi kisu hukukitia makali kabla, ili ukishakumlaza mchinje tu, asiwe ushamfunga makamba, ushamkanyaga mpaka shingo, kisha makini mwenyewe ndio akitia kisu makali. Yote nini ndugu zangu? Ni huruma ambayo Mtume yuwatufundisha. Sharti ya wewe kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu, kanunu rahma, ni ujenge huruma kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapita mahali akaona watoto wamechukua ndege hawa wenye kuruka, wamemfunga yuarewarewa na yuko hai, kisha kila mmoja amechukua jiwe yuamlenga yule mtoto ule ndege na kumrushia. Mtume akawaambia maswahaba waliokuwa na yeye na akaambia wale vijana, la tattakhidhu shay'an fihi ruhu gharadan, msichukue kitu ambacho kwamba kina roho mkakifanya ni shabaha. Wajifundisha kulenga, hasa utajifundisha na nani? Utajifundisha na kurabu, utajifundisha kurabu ni sunna kuuliwa. Kurabu ni sunna kuuliwa. Kurabu ukimuua wapata thawabu. Kurabu ni mnyama anayeuliwa hata akionekana Maka, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Kurabu, nyoka, nge na wengineo, wanyama watano takriban. Lakini pamoja na kwamba ni sunna kuuliwa kurabu, hafai kuuliwa kwa huku umemfanya ni gharadh, umemfanya ni shabaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekataza. Na ndio utamuona Mtume yuwawalea masahaba katika misingi ya kuwa na huruma. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameona mtu amempakia punda mzigo mpaka ule punda yuwatembea kwa uthakili. Mtume amwambia yule bwana, mmoja wenu akimbebesha mnyama vitu ambebeshe kiasi ambacho ule mnyama ataweza, asimbebeshe kwa njia ya kumthakilisha. Mtume ametembea amekwenda akawakuta watu wawili wamesimama juu ya punda, wameketi juu ya punda. Yani yule amepanda punda wake na huyo amepanda punda wake, halafu wenyewe wako pale juu ya punda wazungumza, wapiga stori za kawaida. Angalia Mtume awafundisha kuwa na rehema. Mtume akawaambia, kwa nini hamshuki chini mkawafunga punda wenu, mkazungumza mpaka mkamaliza, kisha mkapanda mkaenda? Hawa punda, Mtume awaambia, hawa punda hawakuletwa ni makochi kwamba utaketi juu ya punda halafu wapiga stori na mtu. Punda ni kipando, umepanda hapa waenda mahali. Masala ya kwamba umempanda kisha wazungumza na mtu si katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndiyo malezi masahaba aliyowalea Bwana Mtume, aliyowalea masahaba wake. Na mimi nimesema sipigi mifano ya mtu kuwahurumia watu, hichi ni kitu mahakul, lakini angalia yafika daraja mpaka Mtume yuwatuonyesha sharti ya kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu, wahurumie mpaka wanyama, mpaka viumbe hivi ambavyo sisi twaviona havina kazi vihurumie. Na ndio ndugu zangu, kumalizia mazungumzo yetu, sisi twasoma kwamba kuna mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya paka. Mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya paka. Mtume asema habasataha, alimfunga yule paka, hakumpa chakula wala hakumfungulia yule paka akatoka, Akaenda kutafuta riziki mpaka akafa ndani ya chumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha huyu mwanamke atile motoni. Kwa nini? Amemshirikisha Mungu? La, kwa sababu ile kanunu rahma imekosekana kwake yeye. Ilipokuwa kanunu rahma imekosekana, na yeye akaingizwa motoni. Twasoma sisi katika hadithi, mwanamke malaya, mwanamke ambaye yuwajiuza mwili wake, ameshuka kisimani ana kiu, ameshuka kisimani akateka maji akanwa, kisha akapanda, ni kisima cha kina ngazi ya kupandia. Alipopanda akifika juu akamuona mbwa ametoa ulimi, akajua huyu mbwa ana kiu. Tumesema si mwanamke ambaye yafanya ibada, ni mwanamke muasharati, lakini akaingiwa na huruma, akashuka chini tena mara ya pili, akachukua kile kiatu chake, hofu, viatu vinavyotengezwa na ngozi, akakijaza maji tele, akakiuma na meno, akashika akapanda mpaka juu, akamwekea yule mbwa anwe maji kama yale, mbwa akanwa. Kanunu rahma ikabadilika kwake. Kwa kuwa amemsikitikia mbwa, Mwenyezi Mungu akamsikitikia na yeye, akamfutia madhambi na akaingia peponi. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe rehema zake na atuzidishie katika rehema zake. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.